Twaha Kiduku ni kioo cha jamii kwa vijana wengi walioko nyuma yake ambao wanamtazama sasa. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana katika kuhamasisha juu ya vijana na zao jipya au kizazi kipya cha Morogoro kwa ajili ya kupenda michezo. Na nyinyi wenyewe kama waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri sana katika michezo. Kuanzia michezo ya wadogo kabisa, watoto wa shule za msingi pamoja na watoto wa shule za sekondari, lakini si hivyo tu, hata watoto wa vyuo vikuu na vyuo vya kati wamekuwa wakifanya vizuri sana katika mchezo. Na hilo mtashuhudia wenyewe kwenye matokeo ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA mwaka huu. UMITASHUMTA kwa maana ya Umoja wa Michezo Shule za Msingi Tanzania, mkoa wa Morogoro ulishika nafasi ya 5 kitaifa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini pia kwa upande wa sekondari si haba, mkoa ulishika nafasi ya 10 kati ya mikoa 28 Tanzania. Kwa hiyo unaona jinsi gani Twaha Kiduku ni sehemu ya zao la watoto waliokuwa wanapenda michezo miaka hiyo. Kwa hiyo hata walioshinda mwaka huu bado ni mazao mengine mengi tunayoyategemea katika kufanya vizuri katika michezo. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi pia katika vilabu mbalimbali hata vya mipira wa miguu mmekuwa mkiona wachezaji marimari wakina Mkude, wote hawa ni zao la Morogoro. Kwa hiyo Morogoro si haba katika michezo. Tuko kwa ajili ya kusimamia, kukuza na kuendeleza vipaji vya wana Morogoro. Na mnatambua kabisa michezo ni ajira, michezo ni uchumi, michezo ni uwekezaji mkubwa sana. Na katika Morogoro hii yetu tuna michezo mingi sana ambayo wawekezaji wanaweza kufanya uwekezaji na wakapata manufaa na matokeo chanya kabisa, kwa sababu watu wapo wanataka kufanya michezo na wanaweza kufanya michezo. Okay, jitihada za mkoa katika kuweka mazingira wezeshi ya michezo, kwanza tumeteua baadhi ya shule za msingi na shule za sekondari kuwa kama ni vitalu vya kuzalisha vipaji vya michezo. Na baadhi ya shule hizo naweza kuzitaja ni Morogoro Sekondari, Kilosa Sekondari, Lusanga Sekondari. Hizi ni shule chache kati ya nyingi ambazo tumezifanya kuwa vitalu vya michezo. Na wale watoto wote wanaomaliza shule za msingi wenye vipaji vya michezo tunawapeleka katika shule hizo kuhakikisha sasa vipaji vyao vinakuzwa na kuendeleza. Lakini pia tuna viacademy, tuna visenta vidogo vidogo kwa ajili ya kukuza michezo. Kwa mfano, Twaha Kiduku anatoka kwenye klabu ya DDC iliyoko hapa Morogoro, inazalisha mabondia na kuna mabondia zaidi ya 50 ambao wanafanya mazoezi ya kupigana. Kwa hiyo ni swala la muda tu, mtaendelea kuwaona wakijitokeza kwa wingi. Lakini tuna vituo vya mpira wa miguu na michezo mingine mbalimbali ambapo tumewekeza katika kuhakikisha vipaji vinakuwa.